DiamondPlatnumz.
Aje hapa kuja kumkaribisha bestman wake ambaye yeye bestman huyu ndiyo atakayeenda naye sasa kwenda kulikamilisha hili. Ila hujatuambia bwana, shughuli itafanyika wapi?
Uwanja wa Taifa.
Watu waendelee kutufuatilia na uzuri sasa hivi watatufuata kwa kasi, habari watazipata kwa urahisi zaidi kwa sababu watakuwa wamehamia Airtel.
Naam. Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, best man wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba Airtel. Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa mshenga, kwa bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba toro kabisa. Lidu bwana.
Jitu la miraba minne.
Bwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana bwana Bestman.
Sasa jambo ni zito ile.
ndio
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa, tulia kwanza, sio wasiwasi. Niko hapa. Kama nilivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
super kabisa, super
Super.
Super 4G.
4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tupu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa hebu nikuhagi bwana.
Na bwana. Haya.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Sawa. Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa maana yake wanasema ukioa umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sawa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka
Huku ulipohamia.
Pazito.
Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Yaani kwa speed ya 4G. Yaani kidogo tuambia muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download fast, una upload fast.
Hatari. Hatari baba.
Bado wewe na best man wako naomba mkakae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Njoo, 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 Joti. Sijakuzoea hivi. Kwenye kuondoka. Sijakuzoea hivi.
Maana kama nataka kurusha maneno nataka nirushe maneno. Kumbe nataka nifanye vitendo.
Hamna, sijakuzoea kwenye kuondoka.
Sawa. Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana safi. Makofi kwake Joti.
Makofi mengi sana kwake.
Hiyo ndio style ya Super 4.
Kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali.
Asante sana.
Okay. Familia mpya ya DiamondPlatnumz ambayo anaomba ijumuike nao ni Miss Beatrice.
Na
Karibu sana kwenye stage.
yes, Miss Beatrice, tafadhali nakuomba sana. Yes, Miss Beatrice, samahani, nakuomba sana familia yangu mpya. Na sofa, kabla mambo yote najiona kabisa mnanifanya nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Naam.
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande kutoka kwa Beatrice, upande kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni mnitazameni na nitatambulisha.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja tuanze?
Tuhesabu. Macho kwa stage. Hehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Usisahau kusubscribe Makofi.
Makofi mengi sana mabibi na